Ma-single mother wenzangu nawashauri kitu kimoja, msikate tamaa jinsi ya kupambana. Msitegemee sana wanaume. Maana ukimtegemea mwanaume atakuchukulia kama gisi ulivyo, ataona yaani kikawaida kabisa. Mimi naweza kukata mwaka sifanyi mapenzi. Nikifuatana na mwili wangu, eti mwili wangu hivi ndio sasa unataka, mwaka nafika.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Watu wanakujua kama Shani, ndio?
Yote jina langu kama Shani, kama Chantal.
Chantal. Okay, kama huja subscribe hakikisha una subscribe ili kupata kila kitu kinachoendelea kutokea hapa Moz Public TV. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko bomba?
Niko poa.
Mbona kinyonge sana?
Kawaida.
Kwa Shani ndo majina yako ya kweli kabisa?
Jina langu ya kweli Chantal.
Chantal.
Yeah.
Okay. Umeolewa, umeolewa, uliwahi kuolewa, umezaa, iko vipi? Historia yako kidogo kwenye hayo mambo.
Historia yangu, niliwahi kuolewa afu nikaachika.
Okay. Achi.
Kwa sasa hivi nipo nyumbani, sijaolewa. Na watoto, niko single mother.
Upo single.
Mother.
Okay, kwa hiyo tukisema single inakuwa ipe.
Malize mimi malize single mother ina maana mama wa watoto. Ingekuwa single ina maana nipo peke yangu, sina mtoto, sina mume. Sasa mimi na watoto, sina mwingine tofauti na watoto.
Mama wako aliweza kuacha na mwanya wote huo?
Kwani mwanya ndo ni?
Mwanya jamani, mwanya unavutia guys. Watu wenyewe wanaelewa kwamba mwanya ni kitu fulani hivi amazing.
Wewe ndo unaona hivyo, lakini wengine hawaoni hivyo.
Okay, tunataka tujue historia yako sasa, ulivyoanza kuigiza, nini ambacho kilikufanya upende kuigiza mpaka sasa tunakuona Shani kwenye maigizo?
Yaani mimi toka utotoni nilikuwa napenda kuigiza sana. Ila nilianza kuogopa mama kwa sababu mama alikuwa ni mkali. Nikasema eti acha tu niache, nikikua nitaendelea na kazi yangu. Sasa nilivyofikia umri wa kukua nikaolewa. Nilivyoolewa sikuwa na jinsi tena ya kucheza kazi yangu ambayo nilikuwa nimeshajiahidi eti nitacheza. Nilivyoachika nikasema ndo nafasi sasa ya kuna jinsi.
Fursa.
Ehe.
Utumie fursa.
Ehe, nitumie vizuri.
Unataka kutuambia kwamba wakati unakuwa ile ulikuwa unapenda kuigiza lakini wazazi walikuwa wanazingua?
Nilikuwa nikipenda kuigiza sana lakini mama yangu alikuwa mkali sana, nilikuwa nikimwogopa. Yaani hadi sasa hivi naigiza lakini mama hapendi, ni ugomvi mimi na mama.
Ina maana unalazimisha?
Yaani nalazimisha tu.
Na hii ni kwa sababu gani unalazimisha?
Kwa sababu ni kitu ambacho napenda.
Unapenda, ni kitu ambacho unapenda na ni mtu mzima saizi uendeshwe. Au?
Pia na hiyo inachangia, lakini kitu ambacho napenda, sikupenda mtu mwingine wa kuniingilia kwenye maisha yangu kwa sababu nishakuwa mtu wa kujitegemea peke yangu.
Okay, sawa. Na hizi connection za kuigiza ulizipata vipi?
Connection za kuanza kuigiza, mara ya kwanza nilivyoanza kuigiza, nilianza kuigiza hapo Youth Center na wakina Pichen, wakina Saliwa Samsoni ndio waliokuwa walimu wangu wa kwanza wakanifunza. Ila wakufanya muda mrefu, walichukua kama wiki mbili, wiki moja hivi, wakaacha kundi lao kama nitasema lisambaratika, kama lilienda wapi sikujua, maana nikienda nakuta watu wengine. Sikupata sehemu nyingine ya kuigiza. Nikabidi nirudie nyumbani. Nilivyotulia nyumbani nikaanza zangu na kuuza mchicha, mboga mboga, mchicha, tembele. Vile nilivyouza mchicha, tembele, nikakutana na mwingine mkaka ambao nilikutana naye hapo kwa kina Sale hapo Youth Center. Wakanipeleka, akaniambia eti kuna ingine kazi ambayo wanafanya kule, walikuwa wanaita kama U, kama U Power Assignment, kama aje kule, kama UC Power Assignment. Ehe. Walikuwa wakifanyia kule chini kule. Nilivyoenda siku hiyo, kaona zoezi yao siku hiyo, nikarudi tena nikaendelea na kazi yangu ya kuuza mchicha. Kule pia kama mtu mwingine akaniona, alikuwa akiitwa Sele. Ndo akaniambia eti kuna kazi nyingine ambao wanafanya zoezi kule Ayoa AE.
Ndio kaanzia kule.
Ndo nikaanza sasa Ayoa sasa rasmi, nikapiga zoezi, nikajua sasa vizuri kuigiza kule AE Ayoa.
Okay. Kwa kule tuseme ndo ulijulia kuigiza vizuri.
Ehe, vizuri kabisa na kujijua kama kweli naweza na kujiamini ni kule AE Ayoa.
Mpaka sasa hizi umeingia kwenye mambo ya kuigiza, ni kila mtu ana malengo yake. Wewe una malengo gani?
Au umeingia kwenye kuigiza, umesema kwamba unapenda, na kwenye kupenda mtu anaingia kile kitu anajua kwamba kitaleta faida gani. Wewe umeingia kwenye masuala ya kuigiza au uigizaji, sanaa ya uigizaji ukiwa na malengo gani?
Nikiwa na malengo ya kusema kwanza, cha kwanza sanaa ya uigizaji ni kitu ambacho kinampa mtu ujasiri.
Okay.
Yaani kiufupi ni kitu ambacho kinamfunza mtu.
Ndio.
Ila useme tu sisi wazazi wetu wa Kibembe ndo wanaponda sana sana, wanaponda sana sana, lakini sanaa ni kitu ambacho kinamfunza mtu gisi gani atakavyojisimamia na gisi gani atakavyopambana. Maana mimi pale kwenye sanaa naweka kama riski yangu.
Okay.
Napotafutia riski yangu, kama Mungu ameniwekea hapa ndo nitakapotobokea, na mimi nitatobokea hapa hapa kwenye sanaa.
Okay. Sawa sawa. Ina maana unataka kusema kwamba hapa hapa upo hapa hapa hadi pale Mungu ambapo atasema sasa huyu anakwenda kuwa star mkubwa.
Yes.
Na sasa hivi tunaona mambo yanaendelea kuwa mengi, tunaona kila siku linki zinazokuja ni Shani, tunamuona mara yupo Gatuso Wanyanga, mara yuko wapi, mara connection zimekuwa nyingi sana. Wewe hii inakujenga vipi?
Hiyo inanipa faraja kwa sababu sikutegemea kama itatokea siku moja kweli. Hao wakihitaji kazi wananitafuta, hao pia wakihitaji kazi wananitafuta. Sikutegemea, lakini ilitokea siku hiyo.
Ndio.
Yaani imefikia mpaka sasa hivi nakuwa natafutwa. Hicho ni kitu ambacho kinanipa furaha sana.
Okay. Hivi unakaa hata wiki hujaenda location kweli?
Ndio nakaa toka mama aanze kuumwa sijaenda location. Ila zamani ndio nilikuwa sikai hata wiki.
Ni kila siku.
Yaani nikifanya huku siku ngapi huku unakuwa unanipigia simu.
Watu wengine ina maana hela inakuwa inakuja kila siku.
Hamna, ilikuwa ile kidogo kidogo tu. Unajua ukijituma kwa kitu na ukiwa na furaha kile kitu na ukikaa nao vizuri watu ambao wanakuita watakuwa tena na haja tena kukuita siku nyingine.
Kuna hichi kitu ambacho uliniambia na narudia nyuma kidogo. Umesema kwamba mama alikuwa anakataa kwamba anahisi uigizaji ni uhuni, kwamba ukienda kule utakutana na wahuni wengi na watakufundisha mambo mengi ya kipuzi. Wewe ulivyoenda kule au wahuni na huo uhuni umeuona au hujatembea sana, hujatembea kwenye makundi mbalimbali?
Yaani kiufupi labda naweza kusema kweli labda sijatembea kwenye makundi mbalimbali, lakini hizi kundi ambazo nimeshatembea sijaona uhuni wote ule ambao wanaongelea eti sijui kule ni wa malaya, sijui kule eti wanafundishana tu uhuni uhuni, yani mambo kibao. Sijaona hata hiki hata kimoja, lakini watu wanafua wakiona unaenda vile kazini unarudi, oja hapo lokili vya shile bi kumba shikuigiza nyeke aomba. Ni hivyo tu maneno kibao, lakini sijali.
Maneno mengi. Kawaida yako waga unapenda kucheza sini za aina gani?
Upande wote ninacheza.
Upande wote.
Yeah.
Ikiwa sketi fupi tunaenda.
Sketi fupi tena. Hujauliza mavazi.
Okay. Yani cast gani ambazo wewe unapendelea kucheza?
Mimi kasti zote ambao wananiweka nacheza.
Okay.
Ila kama hizo za kuniuliza eti sijui nikivaa sketi fupi. Sketi fupi navaa ili siwe juu ya magoti. Sivai.
Hiyo ni kwa nini? Dini au?
Sio dini, mimi mwenyewe sitaki kuacha mwili wangu, napenda kustiri mwili wangu.
Okay.
Yeah.
Kuonekana muuni. Lakini sio muuni in short.
Mimi sio muuni. Pia hata ukiniangalia tu mtazamo wangu mimi sina muuni. Wala siingili kuwauni. Ila tu sitaki tu kuvaa.
Hivi kuna utofauti gani ulivyokuwa mwigizaji na hivi? Yaani ulivyokuwa sio mwigizaji na hii hali ya kawaida na hivi ambavyo upo kwenye movie kabisa. Utofauti gani unauona kati ya vile ambavyo ulikuwa sio mwigizaji na hivi unaigiza?
Tofauti. Sijaona tofauti yoyote, nipo tu kawaida.
Hakuna kitu kimebadilika kwenye maisha yako?
Kama kipi?
Yaani unajua kama mimi naweza nikasema nilivyokuwa sio mtangazaji, nilikuwa siongei ongei, nilikuwa mtu wa kukaa nyumbani, lakini hivi nimeanza kutangaza natembea sana.
Oh.
Yeah.
Utofauti labda hata igisi nilikuwa bado sijaanza kuigiza, nilikuwa nauza mchicha, nilikuwa natembea pia.
Okay.
Kwa hiyo nikiongea ti kutembea pia ni kawaida, maana nauza mchicha natembeza, natembea. Kuigiza pia natoka hapa naenda kuade, kama tunaigizia ade ni kutembea.
Ndio.
Utofauti wananiambia eti hii si inatakiwa ufoke mwanzo mwisho.
Ndio.
Ndio nitafoka mwanzo mwisho.
Okay.
Hii si unatakiwa ucheze kama malaya, nacheza kama malaya. Ndio tofauti.
Okay.
Hii si unatakiwa ucheze mpole, nacheza mpole kweli.
Yaani vyote vitakavyoniweka ndio tofauti.
Yeah, una miss kitu gani ukiwa location?
Nikiwa location miss.
Yaani una kitu ambacho unakikumbuka ni zile moment za location.
Yaani nakumbuka vitu vingi.
Okay.
Vitu vingi sana. Alafu gisi nimechukua muda mrefu sijaingia location. Kwanza ucheshi na wasanii wenzio, kuelemiana. Yaani mambo mengi, kwanza mnacheza kidogo mnakosea, mnacheka. Vitu vingi nimemiss. Maana nakaa hapa nyumbani peke yangu, sina mtu wa kucheka naye tofauti na watoto.
Yaani una mtu wa kusema naye kabisa.
Yaani watoto tu na mama. Tofauti na hivyo sina mtu mwingine wa kucheka naye. Lakini nikiwa kule location nakuwa na watu wengi. Huyu mara Shani, Chantal, yaani vitu vingi.
Okay, kitu gani ambacho unakuaga una upendi ukiwa location mtu akufanyia?
Dharau.
Yaani dharau kama zipi? Yaani mtu akikusema vipi?
Yaani mimi nikiwa kwenye kundi na watu wengi, mimi mwenyewe sitakaji kumuonesha mtu mwingine dharau. Alafu wewe ndo uje uniweke midharau au kunipelekesha kwa sababu tumekutana kwenye kundi, au kunifanya kitu ambacho mimi sipendi, unanifanya fanya kitu na kuona tu. Alafu unaona jinsi ninavyokuona unakishikilia, yeye huyu si anaona tu ajali. Mimi kile kitu na kinaniumiza, ila sitaki tu kuongea kwa sababu sitaki fujo. Yaani ukiniuzi sana tunavurugana kwenda kuchana.
So, Mr. Pito na Stafa mwigizaji. Okay. Tumwache Stafa, saizi yuko huko afanye kazi. Mr. Pito na Erasto Busman. Utaondoka na nani kati ya watu wawili?
Tuondoka na nani kati ya watu wote wawili?
Unatakiwa kuondoka na
Ule atakayekuja kwa nafasi yake kunichukua.
Wanakuja, wamekuja wote yani. Kwa wakati mmoja pap. Unaondoka na nani?
Wote kwa wakati mmoja pap. He.
Si wewe si mwigizaji? Na ndio hivyo wanakuja sasa, wote wanakuhitaji, kazi zao wameziandaa na wote wanakuhitaji. Bwana yeye tunataka tufanye kazi. Utaondoka na nani?
Mbona kama swali lako ngumu, wote wanakuja mara moja pap.
Ndio iko hivyo na isha inatokeaga hiyo.
Inatokeaga ndio. Kuondoka si nitaangalia yule ambaye ana sini zake nyingi.
Okay.
Yule ambao ameniwekea sini nyingi.
Na hela nyingi.
Sio hela.
Nini sasa?
Maana kama umeniwekea sini mbili, wewe unaweza ukatafuta hata mtu anapita barabarani anamwambia eti nichezee tu hizi sini mbili basi.
Wote wanakutegemea wewe.
Tuna makubaliano yao sasa. Kwa sababu una sini mbili, huyu ana sini tano. Nacheza kwa huyu leo kwako namaliza, naenda kwa kesho kwa huyu.
Ina maana kwamba huwezi kumchagua hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wote nawapenda, wote pia walimu wangu.
Ugali na nyama, wali nyama unapenda nini?
Usichekeshe, ugali na nyama, wali nyama.
Ugali na nyama, wali na nyama, nini ambacho unakipenda?
Ugali.
Ugali nyama. Kwa nini ugali na nyama?
Mi mbembe. Sipendelee vitu vya kutafuna.
Kweli vitu kutafuna. Okay, tunaenda Gatuso Anyanga na huyu ana wa kujiita Kifaru. Nani utaondoka naye wakija kukufuata?
Mimi huyu Kifaru simjui. Kwa kama simjui, siwezi nikaanza mtu ambao simjui.
Unampiga chini. Kwa utaenda na Gatuso Anyanga.
Maana ndo mtu ambaye namjua.
Lakini Kifaru umjui huyu ambaye anaigiza igiza kama Mama Zu.
Huyu Kifaru mimi namsikia tu ni msanii wa Wanyaturu Kwaya, lakini sijawahi kumuona kwenye sanaa ya movie.
Wanyaturu kwaya. Ndio ule mkubwa. Serious.
Namuona tu kwenye sanaa ya muziki. Kwa hiyo mimi ambao namuona kwenye sanaa ya movie ndo naenda naye, maana mimi fani ya muziki sipo huko.
Okay. Yeah, ukiacha kule msanii kujiandaa kwa kila jambo kwamba sini yoyote inayokuja mbele yako utaweza kucheza, lakini wewe unapendeleaga kabisa kucheza sini za ambazo ziko vipi?
Wachana na sini zote zile zitakazokuja mbele yangu. Sini ambao naona kama nacheza na, nikicheza nachezaga vizuri kama za kufoka.
Kufoka. Yaani za kufoka foka ndio unaona.
Za kufoka, kufoka foka sana hivi.
Okay.
Yaani napenda magomvi magomvi. Japokuwa mimi sio kabisa mpenda magomvi, lakini ukiniweka kwenye hizo sini naona kama vile ndo najaribu.
Unapiga. Recho pia unamjua?
Recho huyu huyu ambaye yupo Marekani.
Ndio. Video zake unaziona?
Namjua. Video.
Vitu anavyofanya Marekani unaviona, unavisikia.
Aka.
Kwa ina maana umfuatilie. Lakini before ngoja tujue kitu kimoja. Na msanii gani wa kike ambaye kabla hujaanza kuigiza, kipindi kile unatamani kuigiza, ulikuwa unamfuatilia sana, alikuwa na
Mama Elocho.
Mama Elocho ndo ulikuwa unamfuatilia.
Serious kabisa.
Yaani na nilikuwa nikiomba siku nikianza na sanaa bahatika hata siku moja nikacheze naye.
Kweli. Kumbe mama yuko mbali, watu wanamtamani yani. Okay, kwa kwenda kumalizia malizia, nini ambacho unaweza unawashauri watu ambao wanakutazama, hasa hasa wanawake wenzako masingo maza?
Masingo maza wenzangu na washauri kitu kimoja, msikate tamaa jinsi ya kupambana. Msitegemee sana wanaume. Maana ukimtegemea mwanaume atakuchukulia kama jinsi ulivyo, ataona labda bila yeye huwezi endelea, na wakati bila yeye unaweza kuendelea. Kwa hiyo pambaneni. Kwa jasho lako utakula. Usipopata kwa jasho lako utakula na unalala. Njaa ya siku moja itakuua wala itaua watoto wako. Lakini pambana, usitegemee mwanaume. Asante.
Hiyo ndio message. Okay, sawa. Na maswali yangu mawili ya kama challenge au maswali ya kizushi. Nataka tujue wewe unapendaga mwanaume aina gani?
Mwanaume wa namna gani?
Ndio.
Yote ambaye atakayekuja mbele ya uso wangu napenda.
Wewe uchagui wale, kuna watu wanasema mimi napenda mfupi, mrefu, mwembamba, mweusi, mweupe.
Mimi kipindi nakuwa nilikuwa sitaki mwanaume mrefu.
Okay. Unaona
Kwa akili zangu za kitoto nilikuwa mawazo yangu ilikuwa ikifikia tu kwanza mwanaume mrefu ikikaa naye hivi mrefu. Akinikosea kidogo sana pia anapiga tu konzi nguu, yani hapa katikati ya kichwa.
kugonga kozi.
Kile kitu nilikuwa sikitaki.
Unataka kufupi.
Yaani ikikuwa mfupi, asiwe mfupi sana. Tuwe sawa sawa au anizidi tu kidogo kiasi kwamba aweze akanipiga kikonzi hivi.
Mnalingana.
Ainue akili ya kitoto. Lakini sasa hivi wote nawapenda.
Okay. Sasa hivi yani uchagui kabisa.
Sichagui.
Wewe hutaki mwanaume mweupe, mweusi.
Na sijawahi kupendana na mwanaume mweupe, wote weusi.
Serious. Na hiyo inatokana na nini? Haujawahi kufuata.
Siwapendaji tu, napenda kuchanga damu. Hata nikizaa mtoto mweusi kafana babake, mweupe kafana mamake.
Kwa sababu wewe ni chuma cheupe. Chuma cheupe.
Amna, sitakagi tu. Yaani kiufupi sitaki tu.
Yaani hutaki. Okay, wewe mimi kila mtu ana choice yake. Kila mtu ana kile kitu anachokipenda. Sasa mimi kwa mfano kwenye mambo ya kusex naweza kusema sex mara 3 kwa mwezi. Wewe kwa kweli inakuwa mara ngapi?
Mara tatu kwa mwezi ukiwa na mke ndani.
Nikiwa na mke ndani. Ina maana kama sina mke hapo siwezi kabisa.
Oh. Sasa mimi sina mume. Nawezaje kuseksi kila siku?
Sawa. Tuache ile kuwa na mme, kuwa na ile kikawaida, ni mfumo wa mwili wako. Ile system ya mwili wako inavyokuruhusu kwamba yani inafika siku fulani leo, yani leo sielewi yani.
Yaani kikawaida kabisa mimi naweza kukata mwaka sifanyi mapenzi. Nikifuatana na mwili wangu eti mwili wangu hivi ndio sasa unataka, mwaka nafika.
Mwaka na ufanyi chochote
Yeah. Na sifana na sijisikii, labda hiyo mwaka ndo najisikia eti sasa hivi mimi na mimi nina haja sasa kusikia na kufanya mapenzi na
sasa na mtu. Na kwa mfano ukiwa na mtu sasa.
kwa mfano nikiwa na mtu nafanya mapenzi pia yeye akitaka, kwa sababu pia una mtu ambao unamuona hapo, ukiwa unamuona pia
Okay. Inakuwa inakuamsha. Lakini kama hayupo unaweza ukakaa mwaka.
kama yupo nakaa kabisa. Sipeleki kwanza mawazo kule, maana mimi sasa hivi nawaza tu hela. Nawaza nipambane wanangu wale, siwazi kufikiria mwanaume.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.